Sakafuni, kati ya vumbi na ngazi, ulikuwa ukinisoma
We, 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 we. Unaenda wapi?
Sinakuja kwako.
Unakuja kwa mpenzi wako. Mimi ni mpenzi wako lipi? Ha? Toka lini mimi nimekuwa mpenzi wako? Yaani mapenzi ya kwangu mimi na wewe yameanza lini?
Kwani nimekosea nini?
Sasa naomba nisikilize. Wewe kama ungekuwa mpenzi wangu, usingekuwa unanichezea matama. Usingekuwa unanitengenezea manzunge manzunge mpaka marafiki zangu huko mtaani wote wananichukia kwa sababu yako wewe. Yaani watu siwa nayo kwa sababu yako wewe. Haya, Brother Junior sasa hivi hanielewi kwa sababu yako wewe. Sasa nakuomba kitu kimoja. Kwa kile ambacho nimekiona kwa macho yangu mimi mwenyewe, nakuomba uondoke.
Naenda wapi sasa?
Usiniulize mimi unaenda wapi. Yaani sioni kama kuna haja ya kuniuliza mimi unaenda wapi wewe. Cheki, yaani mdada mimi nakupenda, ha? Najaribu kuonyesha upendo wa dhati. Lakini unakuja kuniwangia. Unanitengenezea manzonge manzonge ya kuniharibia. Nilikuwa nakuomba kitu kimoja ili nisiendelee kuongea sana, nakuomba ondoka.
Sikia hebu mpenzi wangu, hebu acha kuigiza basi, chako ni maisha ya kawaida sawa? Mimi najua napenda kuigiza. Nimekuja hapa kuna issue nataka tuongee, sawa?
Unayemwita mpenzi wako ni nani? Yaani mimi ndo naniita mpenzi wako leo? Kama mimi ningekuwa na mpenzi wako ungenielewa, ha? Ungejua mimi nahitaji kitu gani, kitu gani ambacho sipendi, ha? Usingeniumiza kiasi hiki hapa mpaka kuniharibia na marafiki zangu huko mtaani. Ungeheshimu upendo wangu kama ungekuwa unanipenda. Sasa nachokuomba ni kitu kimoja, naomba utembee. Oe.
Mbona sikuelewi?
Oe.
Sawa, nitaondoka lakini niambie kwanza nimefanya nini?
Nahisi ninapokuwa naongea, nahisi unakuwa unielewi. Hivi nikuulize swali. Ulishai gusoguswa kidogo? Mimi nilishai papasa kidogo nipagusagusa masharubu yako hayo. Sasa nahisi unatamani kuona upande wangu wa pili. Sasa nilikuwa nakuomba kabla hujaona upande wangu wa pili, nilikuwa nakuomba utoke nyumbani kwangu. Maana hapa naamini utakaribisha majirani watakuja hapa kuona nikiwa nina damu sikia zinakutoka. Nakuomba uondoke. Mimi mwenyewe nishafurubu hata nini. Nakuomba uondoke.
Basi naomba uniambie nielewe shida ni nini?
Nakuomba uondoke nyumbani kwangu. Narudia mara ya pili, naomba uondoke. Unataka nijaze watu hapa sasa hivi?
Hey, hapa hatoki.
Yaani mimi naongea na wewe unanijibiza sasa. Tumeanza kuwa kama watoto sasa, naomba uondoke.
Ulikuwa ukinichoma kama moto ndani ya maji. Kila mlango ulifungwa, kila dirisha likauma, lakini macho yako yalikuwa njia ya kumwaga.
Shenzi mkubwa wewe. Nataka kuniangamiza mimi? Nataka kucheza na akili yangu wewe?
Nisogee kidogo, usiniache hapa. Kuna sauti ndani yako inanivuta mpaka kesho. Nuru ya giza, nuru ya giza, unang'aa hata.
Wewe Shabani. Wewe Shabani. Ah, mwanangu umezidi mwanangu. Mimi huku najinyea mwanangu. Shabani. Shabani, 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 Shabani. Mbona makelele mengi? Ha? Mbona makelele mengi? Yaani nipo kule nimejipumzikia tu, wewe unanipigia pigia makelele. Hutaki nikojoe? Ha? Sasa sikia sasa. Unapoingia ndani huko hakikisha umesafisha, maana kila siku unapokuja nakuta nya. Kila siku kiingia naacha nya. Ha? Na kuomba leo sasa unapoingia huko acha umesafisha. Alafu unachekesha. Dalili ya mvua ni mawingu na dalili ya mavi ni mkojo. Unaona sasa mkojo umeanza kupita.
Kijana, naona ni mtaalamu mzuri sana wa kukimbia unavyoonekana, alafu ni mcheshi kwa kukimbia. Alafu nikikutazama naona kama ulikuwa mkimbiaji mzuri kwenye riadha. Naona kijasho chembamba sasa kimeanza kushuka. Ha? Lakini ningetamani nikushauri kidogo. Kama ulikuwa unaweza ungepumzika basi kidogo, maana unaonekana umechoka sana. Ama nikuachie uwanja uendelee kukimbia. Hadi na huku kweli? Ngoja nikapumzike kidogo hapo, nikiendelea kutazama ukiwa ulingoni. Ah?
Hivi James, uko sawa kweli wewe?
Yaani mwanangu, wewe unaniambia kwamba unaniuliza nipo sawa. Kwa hiyo unaona kabisa hapa nipo sawa? Ungekuwa sawa ningetembea uchi hivi.
Lazima nikuulize kwa sababu unatoka unakimbia na hapa ni mtaani. Mtaani kwangu. Wewe unafikiri unanichukuliaje na unajua mimi jamaa wangu.
Sasa mwanangu, nataka nikuelekeze kitu. Mimi kule nilikotoka kule nyumbani sio kwema hata kidogo. Mwanangu, mimi nimejiona mimi kama mimi hapa nimejiona kule nyumbani kwangu.
Unajua unanifurahisha ndugu yangu. Na sicheki kwa mabaya, ila wewe unajionaje mara mbili? Unajua unaweza kuniletea mambo ya movie. Unajua mwanangu wewe sasa hivi kama unachanganyikiwa wewe. Na hizo bange hizo. Hizi unajua mwanangu wewe zisha kukataa.
Mimi nakwambia kitu cha serious, alafu mwanangu unaanza kunicheka. Unajua mimi mwanangu yani sijui watu sijui huwa mnanichukuliaje. Mimi nakwambia mwanangu nimejiona cha ajabu, yani cha ajabu kabisa, cha kushangaza na cha kusikitisha. Mimi wakati nipo njiani nakuja sasa huku ili nikuelezee mazongo haya twende nyumbani. Mwanangu najikuta tena nipo njiani. Kingine cha ajabu zaidi. Mimi hapa mwenyewe ambao nimejiona nimevaa kofia ile ile. Alafu nguo ambazo nilikuwa nimevaa ni zile za Sadiki. Sasa mimi ndo nikawa nashangaa najiona huku huku nimevaa nguo za Sadiki na kofia yako.
Sasa mara mimi nakuja tangu utoto. Leo unaniambia eti umejiona mara mbili. Alafu kingine mimi ile kofia na Mungu tuliacha kwa yule mganga Ndele. Yule Mungu yule. Na wewe unaniambia kingine eti nguo umejiona umezivaa wewe. Na nguo za Sadiki yule blaza kauzu yule kwenye matofali. Hivi wewe mwanangu wewe unajua sasa hivi unachanganyikiwa. Mimi mwanangu sikwamini nikwambie kitu. Unapoelekea mimi nakukataa. Na nakukataa kwa sababu ya hizo mambo zako. Kwa sababu huwezi pita eti hivi hivi kweli hivi. Ah, ndugu yangu.
Ila mwanangu mimi ninachoongea unaweza ukawa uniamini. Ila wewe mwanangu atakuja kabisa, yani mimi naongea ukweli. Sasa kama mimi mwanangu mimi nije nikudanganye wewe mwanangu, lini sasa nimeanza kukudanganya? Alafu ajabu kingine ambacho unanishangaza kabisa, mimi mwanangu nakwambia unaniambia bangi.
Sasa nini sasa nafikiri?
Hii mwanangu mimi ni siku ya tatu sijavuta kabisa. Sasa mwanangu mimi nakwambia kitu cha serious, nakwambia kitu ambacho mimi nimekiona kwa macho yangu, alafu mwanangu.
Naweza kukimbia kimbia.
Sasa ndugu
Wewe unaniogopa na mimi barabarani huko mtaani.
Sasa mwanangu mimi nakuelezea mwanangu unaniambia bangi.
Hizo bangi hapana.
Sasa mwanangu mimi wewe mwanangu kama tunakutana kesho tukutane kesho twende kwa mganga, lakini mimi nyumbani kule siendi. Wewe mwanangu wewe utaonana baadaye.
Bange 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 bange. 20% yuko wapi? Bange bange bange. Bange.
Kila mlango ulifungwa, kila dirisha likauma, lakini macho yako yalikuwa na njia ya kumwaga. Nisogee kidogo, usiniache hapa. Kuna sauti ndani yako inanivuta mpaka kesho. Nuru ya giza, nuru ya giza, unang'aa hata nikilia. Nuru ya giza, nuru ya giza, wewe ni asubuhi ya moyo wangu. Nilitembea kwenye baridi ikiwa na vumbi kwenye viatu, lakini jina lako moyoni lilinifanya nisipotee. Ukinigusa kwa ukimya, ninavunjika na kupona, kama ua la msimu wa mvua linalochanua baada ya maumivu. Nisogee kidogo, usiniache hapa. Kuna sauti ndani yako inanivuta mpaka kesho. Nuru ya giza, nuru ya giza, unang'aa hata nikilia. Nuru ya giza, nuru ya giza, we ni asubuhi ya moyo wangu. Ukija usiku unanyamaza, ukiondoka hewa inalia. Hata nikikwaa mara mia, mikono yako huninyanyua. Nuru ya giza, nuru ya giza, unang'aa hata nikilia. Nuru ya giza, nuru ya giza, wewe ni asubuhi ya moyo wangu. Nuru ya giza, nuru ya giza, wewe ni mwanga wa mwisho